Tumeweza kumuona Diamond Platnumz kushindwa kumfollow Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Labda una sababu nyingine ambayo kwa mtazamo wako wewe unaamini kwamba Diamond kushindwa kumfollow Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram?
Sababu zipo nyingi sana na naziweza kuzizungumza zote sababu zinazofanya mpaka Diamond asimfollow Nandy. Ya kwanza kabisa inaonekanika Diamond Platnumz amemfuata Nandy na Nandy kaamua kumchomolea, basi na yeye ndo akaamua bwana, nisimfollow bwana, niachane naye tu, wa nini bwana, kama mtu kashanichomolea. Na Diamond mwenyewe si mtu wa mademu, totozi nini nini sana tu yani. Kwa hiyo ndo chanzo kilikuwa hivyo tu. Yani na hizo ni sababu zake zote za Mondi kukosa kumfollow Nandy.
Okay, kwa hiyo unaamini kuwa Diamond Platnumz aidha kamtongoza Nandy, alafu Nandy kamchomolea, ndipo sababu ya kutoweza kumfollow, si ndio?
Ya, Nandy unajua kaishaona Mondi mwenyewe huyu hata kama nitamkubalia atakuja kunitesa tu moyo wangu. Kwa sababu ana wanawake wengi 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 wasiopungua wengi kabisa. Yani wapo wengi. Sasa na mimi nikienda nionekane kama napenda drama nini, akaamua kuacha tu mambo kama hayo.
Bwana, tumeweza kuona kuwa Diamond Platnumz hana mawasiliano mazuri au mahusiano mazuri na msanii maarufu wa hip hop hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Billnass. Je, unaamini kuwa moja ya kutokuwa na maelewano mazuri ni kwa sababu Diamond Platnumz hana ukaribu na Nandy au kuna sababu nyingine?
Sababu ndio hiyo hiyo tu, Billnass na Mondi ni sababu ya kwanza kabisa ni kwamba wanabifu kuhusu huyo Mondi alimfuata nani Nandy hapa. Kumfuata Nandy, Billnass kajua na Nandy alimwambia Billnass, bwana mimi Mondi ananisumbua, ananipenda na nini. Sasa ndio hivyo, ndio chanzo hicho tu.
Okay. Tumeweza kuona kuwa Diamond Platnumz alimvalisha Nandy macheni ya WCB. Sasa kwa kipindi kile watu wengi wakawa wamejaji, wamediss kuwa Diamond Platnumz anataka kumsaini Nandy. Je, wewe unaamini kuwa Diamond Platnumz alikuwa anataka kumsaini Nandy au alikuwa anataka kuwa karibu naye tu kwa ajili ya mahusiano?
Alimvisha vile kwa sababu tu alikuwa anataka mahusiano ya haraka kwa Nandy, na baada Nandy akadiscuss, kwa nini mbona ananifanyia vitu vingi hivi na hivi na hivi, kwa nini anataka nini? Da, akaamua tu kusema bwana, mimi bwana naona bora nitoke tu kwako nisio nawe karibu, kwa sababu mume wangu kila siku tunagombana na wewe, yani ndio hivyo. Akaamua tu kujisogeza pembeni Nandy mwenyewe.
Okay, asante kwa interview.